Watu wanne waliokuwa wamejificha wakiwa na silaha za kivita ndani ya pori karibu na eneo la Ngazi Saba wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera kwa lengo la kuteka magari yanayopita kwenye barabara kuu inayounganisha mkoa huo na nchi za Rwanda, Burundi na DRC wameuawa na askari wa jeshi la polisi baada ya majibizano ya risasi yaliyochukua muda wa dakika 45 na wengine wamefanikiwa kutoroka. Kutoka Kagera, Audax Mutiganzi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari akiwa kwenye eneo la Ngazi Saba, kamishna wa operesheni na mafunzo jeshi la polisi aliyoko mkoani Kagera, Liberatus Sabas, amesema askari wa jeshi hilo walikuwa kwenye doria ya kawaida ya kupambana na uhalifu, ndipo walipogundua maficho ya watu hao waliokutwa na bunduki ya kivita aina ya AK47 iliyotelekezwa wakati wa majibizano ya risasi.
Waliona kundi la watu likitoka katika kapori. Askari polisi kwa haraka waliweza kushuka na kuwataka watu hao wajisalimishe, lakini cha ajabu watu hao ghafla walianza kuwarushia askari polisi, lakini kwa sababu askari wetu wamefunzwa wakafunzika, waliweza kukabiliana na kundi hilo na hatimaye waliweza kuwapiga risasi watu wanne kati ya lile kundi, na baada ya kuja kukagua eneo la tukio waliweza kukuta pia bunduki moja aina AK47, lakini ikiwa na magazini iliyokuwa na risasi zipatazo 7. Hii imefutwa namba zake hazionekani, imefutwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia kuweza kujua silaha hii hasa imetokea maeneo gani, ni ya humu humu nchini au ni ya nje ya Tanzania.
Kamishna huyo ameendelea kutoa onyo kwenye dhamira ya kuendelea na vitendo vya ujambazi. Akizungumza amesema jeshi hilo limejipanga vizuri na litaendelea kuwadhibiti wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu hususan ujambazi wa kutumia silaha na utekaji wa magari katika mikoa ya Kagera, Kigoma na Geita.
Inavyoonekana watu hao walikuwa na dhamira ya kuteka magari katika barabara hii, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa na kawaida ya utekaji wa magari katika eneo hili. Niseme kwamba jeshi la polisi sasa hivi limejipanga vizuri. Kule mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu nako tunaendesha operation kubwa ambayo imeanza tarehe 22 na inaendelea vizuri mpaka kufikia sasa. Kuna watuhumiwa wapatao 42 wameshatiwa mbaroni kwa makosa mbalimbali, lakini kati yao 24 kwa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Wamekiri kuhusika katika matukio mbalimbali, lakini upelelezi zaidi unaendelea ili kuwatia mbaroni wenzao ambao bado hawajakamatwa, lakini pamoja na vihusika wanavyovitumia, yani bunduki. Na tuna uhakika muda si mrefu tutawatia wahalifu wengine mbaroni, lakini pia vihusika vitakamatwa.